الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la kwanza ni kuregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada yaliyotokea yote, ndugu zangu Waislamu, tumeona na yaliyokufika dunia mzima, tuyakubali usiyakubali. Leo tunaambiwa watu takriban 757,000 wameaga dunia, takriban watu milioni 21 wamepata maradhi kama haya. Wacha hayo, sisi Waislamu tulioathirika kwa haya ni kwamba sisi Ijumaa takriban 20 hatukupata kusali msikitini, takriban swala 600 za jamaa tumezikosa. Ramadhani tumekosa kufunga na ndugu zetu kusali msikitini tarawih. Tahajjud tulipokuwa tukiswali pamoja na undugu na watu kufuturu pamoja haikupatikana. Lingine, salatul Eid, siku ya furaha, imekuwa ni tabu kusali msikitini. Lakini baada ya hayo yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lutfi yake na rahma yake, alhamdulillah, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pole pole atuondolee hizi shida. Msikiti kama haya yalikuwa yakijaa ajabu na kila msikiti, na bado kuna watu duniani, kuna misikiti bado haifungwa. Haji haikupatikana ilivyotakana, watu kidogo. Unaona kwenye Al-Kaaba vile watu mpaka ndege ziliathirika, unaonyeshwa video ndege ndizo zafanya tawafu. Lakini alhamdulillah, yote ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allah, kila kul lan yusibana illa ma kataba Allah lana. Sisi Muislamu ni kufanya subra, ukipata mtihani subra, ukipata mafanikio ni kushukuru. Na kubwa letu ni kuomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuahidi kwamba ud'uni astajib lakum. Ana nguvu, na sisi waumini tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu alisema inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Anasema tu liwe jambo, huwa hapo hapo. Anaweza insha Allah kutatulia matatizo yaliyoko duniani insha Allah Taala, atuondolee hizi shida, misikiti yetu yajae na furaha zijae insha Allah Taala. Insha Allah, baada muda mrefu ndugu zangu, baada pia kwamba nilikuwa na masafari na nini, alhamdulillah nafurahi kuona ndugu zangu tena leo. Insha Allah makumbusho yetu yatakuwa ni jambo muhimu sana ambalo ukipata utakuwa umefaulu hapa duniani na akhera. Hapa utapata mafanikio na akhera pia utakuwa umepata mafanikio. Mtu mwanadamu anayemfanyia mema yoyote, anayekufanyia mema huwa ni automatically wampenda. Mpaka wanyama utaona yule anaomlisha, yule anaomkumbaza, anakaa na yeye, utaona simba yaketi na mtu hivi, na simba huuma watu. Utaona juzi crocodile kabisa anacheza na mtu, anamtendea mema. Na ni ada ya mwanadamu kwamba anaokufanyia mema umpende, watu wema uwapende, mke wako, watoto wako uwapende, wazazi wako uwapende kwa yale waliokufanyia. Na ukaulizwa mapenzi gani ndiyo bora? Hiyo ndiyo khutba yetu, mapenzi gani ndiyo bora? Utasema ni kwamba wewe kumpenda Mwenyezi Mungu ndiyo bora, lakini la, unaambiwa mapenzi bora Najua vipi ni alama gani ziko zaonyesha kwamba mimi kweli napendwa na Allah? Na la muhimu kujiuliza baada ya kusikia yote ni kwamba ujiulize, je, mimi kweli napendwa na Allah? Mwenyezi Mungu mimi yanipenda kwa vitendo zangu? Na kuna alama, mimi nitakupa alama fulani, mtu pengine hukumuona, waenda airport, nikwambia mtu mwenyewe ni mnene lakini ni mrefu na kala yake ni dark na abeba kitu fulani, mwangalie hivi, yazungumza Kiswahili. Ukaenda ukamwona mtu mnene mrefu amebeba nini, ukamsalimia, ukamwona hajui Kiswahili, si yeye, lakini ukamwona ni yeye, umemsalimia, yajua nini, umempata wewe kwa zile alama uliopewa. Na wanazuoni wametupa alama kutuonyesha kwamba mtu fulani zikipatikana alama fulani yuwapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwampenda. La kujiuliza baada ya kusikiza ni kwamba ujiangalie na wewe ujipime baada ya kusikiza, je, na mimi Mwenyezi Mungu yanipenda? Nazo hizi alama na sifa nzuri ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwampenda mwenye kuwa na sifa kama hizi. Na ukipenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna matunda mazuri sana unayoyapata, tutaangalia kwenye khutba za mbele. La muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu atakulinda na kila shari na atakuokoa na moto na atakupeleka peponi. Kuna mafanikio mazuri zaidi, uokolewe na moto, upelekwe peponi, upendwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala na upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mafanikio bora ndugu yangu, urongo. Ukawa tajiri kiasi gani kama huna radhi za Mwenyezi Mungu hazikufai. Ukawa na majumba kiasi gani kama uondoka hapa enda motoni hayakufai. Ukapendwa na dunia mzima wewe ukachukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala haikusaidii chochote. Sasa alama za kwamba wewe ama mtu fulani yuwapendwa na Allah leo itakuwa ndio makumbusho yetu. Ya kwanza, alama ya kwanza, an yuwaffiqaka Allahu lilimani watatyin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila hata kumuomba akupe imani, akupe kalima ya la ilaha illa Allah, uwe umeishika dini. Ni neema kubwa sana ndugu yangu, ni moja kwenye alama za kwanza kabisa kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hakukuumba wewe kafiri, amekupa kalima ya la ilaha illa Allah. Baada ya kupa kalima ya la ilaha illa Allah watajid, kwamba umeshika dini, unakwenda anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona kwenye Qur'ani mahali pengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja imani, lakini alifuatiliza na amali nzuri. Innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Imani peke yake ni kama huwe na gari mzuri kabisa, mzuri kabisa, lakini hujui kuipeleka. Uko taabani, unataka kukimbia hospitali, hujui kuipeleka, itakusaidia nini? Imani kufuatiliza na amali nzuri, ndio utakuwa umepata mafanikio hapa duniani na akhera. Alama ya kwanza ni kwamba wapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba amekupa kalima ya la ilaha illa Allah. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu warda, anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allah ta'ala yu'ti al-mala man ahab wa man la yuhib. Mali, utaona mara nyingine mtu ana haya na haya na yale, kila kitu utaona ni mafanikio. Mali pia kafiri ambayo hamsujudii Mwenyezi Mungu pia anayo. Pia utaona ana mabilioni na anajinyonga kwa shida na Kulala, kwenye kuamka, kwenye mavazi, kuingia msikitini, kutoka, wala. Ikiwa ufuati ndugu yangu wewe wala chakula, Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia wala na shetani. Waingia nyumbani ufuati sunna, waingia na shetani ndani ya nyumba. Ndio utaona matatizo, mashida, hushibi, maradhi na kila kitu. Ni mafundisho tumepewa, tumeyawacha. Sasa ndio alama kubwa ukamwona mtu yuwafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni alama kubwa kwamba huyo mtu yuwapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani alisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie, qul, ewe Muhammad waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli mwapenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, munifuate mafundisho yangu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, munifuate, kumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata mambo mawili, yuhibbukumullah, utapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Manake yeye ndiyo ameongozwa, kiongozi bora na kila kitu, na Mwenyezi Mungu aliyotuumba akatuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo chema cha kufuata ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa anasema mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhibbukumullah. Ni special ndugu yangu, wewe kumpenda Mwenyezi Mungu kwa mema yote anakufanyia ni lazima. Haya macho kuona, kuweza kula, kutembea, mikono. Mwenzako yuatamani kuona mpaka atumie madawa, mwenzako yuatamani kulala mpaka atumie madawa, mwenzako yuatamani kwenda chooni mpaka aende madialysis. Hizi fadhila Mwenyezi Mungu, mwenzako ataka kupumua lazima maoxygen alipe, wewe Mola yuwakupa. Yuhibbukumullah, wewe kumpenda kwa zile fadhila anazokufanyia Mola ni lazima, mpaka mnyama anampenda yule anamtendea mema, lakini wewe kupendwa na Allah, ile ndio special. Kupendwa kwamba wewe ni mja wapendwa na Allah, wapendwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio special. Akasema ukawa mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, la kwanza Mola atawapenda, la pili wayaghfir lakum dhunubakum. Umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na madhambi yako pia Mwenyezi Mungu atakusamehe. Alama kubwa kuona na kujipima kwamba hal mimi ninapendwa na Allah. Ujiangalie uko wapi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye sunna zake, kwenye majumbani kwako, kwenye mavazi yako, maisha yako na watoto wako, swala zako, waangalie uko wapi wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utajua wapendwa kiasi gani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila ukijiona uko mbali wala hufuati wala nini, ujue hiyo ndugu yangu ni alama kwamba wewe hupendwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakukupa taufiki ya kuwa ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa. Ni jina. Wangapi wanasema ni Muislamu, ni mrongo, anakula riba, anakula haramu, anafanya zina, anafanya haya na yale, yule hapendi Mwenyezi Mungu wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kweli wewe wampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na huku ya kuangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, machafu hayo yote ungekuwa waona haya kidogo, mpenzi wako ungekuwa watafuta njia kumridhisha. Alama nyingine ayuha alahbabu fillah, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakupenda ni kwamba Mwenyezi Mungu akupe taufik ya kufanya taa na akuhifadhi ya kufanya machafu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekulinda yeye mwenyewe kwa taufiki yake usifanye machafu, na amekupa taufiki ya kufanya taa. Si kwamba faradhi peke yake unaziswali ukaona wewe kwenye sunna wapatikana, kwenye saumu za sunna wapatikana, kwenye sadaka wapatikana, kwenye umra Utapata nini ukawa wafanya sunna, wajikurubisha na kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Anasema hatta uhibba, wafanya sunna, wafanya hizi zote, toa sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta uhibba, mpaka nitampenda. Ndugu yangu, kupendwa na Allah ni special, ni mafanikio nyumbani, ni mafanikio na mke wako, ni mafanikio na kazi zako, ni mafanikio kwenye kaburi, ni mafanikio ukisimama mbele za Mola, ni mafanikio kule peponi utakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwani almar'u ma'a man ahab, utakuwa fanya haya yote kwamba umempenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, wazifuata zile sunna zake, na utafufuliwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na ukawa umependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kwenye hadithi al-Qudsi, basi macho yako hayatoangalia mambo ambayo haniridhishi, mimi nitayatake control. Masikio yako hutosikiza machafu, mimi ndio nitahakikisha waenda mahali pa kheri. Miguu yako yatakuwa hayakupeleki pachafu, mimi ndio nitakupa ilhamu na taufiki uende msikitini, uwe na watu wema. Mikono yako haitodara machafu, nitahakikisha watumia kwa njia ya kuniridhisha mimi. Ukawa wafanya nawafil sunna, Mwenyezi Mungu atakupenda. Anasema nitatake control mimi kabisa. Na silo hilo peke yake, kwenye matunda ya kufanya hizi sunna ni alama kwamba wapendwa na Mola. Basi garantia anasema wa in saalani la u'tiyanna, akaniomba huyu mja wangu kainua mikono vile anajipendekeza kwangu, la u'tiyanna, nitampa utakacho. Wala in ista'adhani la u'idhanna, akajilinda na shida yoyote mimi nitamlinda nayo. Ndio wanazuoni anasema inna lillahi ibadan mata aradu arada, Mwenyezi Mungu ana waja wake wanaojipendekeza kwake, wakitaka tu jambo pale pale Mwenyezi Mungu afanyie, hawacheleweshi. Ndio utaona wewe hata mwalimu wako skuli ama university akupatia homework ufanye peji 3, ukaenda ukamwambia nimefanya peji 6, atakupenda. Kazini kwako umeambiwa bosi amekupa kazi ya masaa 5, akakuona wewe by saa 5 uwe umekwenda nyumbani, aje saa 9 makumi uko pale pale, hukumaliza kazi bado waendelea wang'ang'ana, hatakupenda. Ikitokea promotion wewe ndio wa kwanza. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ayuha alahbab fillah, ni hivyo hivyo, ukijipendekeza kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala hukupenda. Na kwenye alama nyingine kwamba Mola yukupenda, ayuha alahbabu fillah, hubbil mu'minina lahu, ni kwamba watu hukupenda, ukaona kwa akhlaki zako mzuri, tabia zako njema, wasaidia, wafanya mema kwa watu, na watu wakutaja kwa vizuri, ni alama kwamba wewe wapendwa na Allah. Wale watu zile nyoyo zinakontroliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwenye suratu Maryam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihati, wenye kuamini wakafuatiliza imani zao mema, amali nzuri, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye nyoyo za watu atazijaza mapenzi, upendwe. Leo mmoja kwenye wanazuoni akaja hapo ataona msikiti umejaa, hatumjui, lakini yale mapenzi yataingia automatic. Ukaambiwa tu leo Mufti Menk yuaja, tia tu message mara moja, ama shekhe yoyote yuaja, utaona msikiti mpaka nje, hatumjui. Si kwamba khutba tumezikosa, mashekhe wamejaa, lakini yale mahaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutia kwenye nyoyo za watu. Na kwa hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda Mwenyezi Mungu mja wake, idha ahabba Allahu abdan, mja wake Mwenyezi Mungu akimpenda, nada Jibril, anamwita Jibril. Angalia ndugu yangu Muislamu, umejipendekeza Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao ana kontrol ya dunia mzima, amuite Sayyidina Jibril, bora ya malaika wote, aitwe inni ahbabtu fulanan fahibba, mimi nimempenda fulani na wewe umpende Jibril. Subhanallah, ni neema kiasi gani ndugu yangu, wapendwa na Allah, wapendwa na Sayyidina Jibril. Anaambia hayo sitosha, nenda kawaeleze malaika wote kwamba Mwenyezi Mungu yampenda fulani na nyinyi mumpende. Upendwe na malaika wako mamilioni mangapi? Na alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sitosha tu, ikiwa umependwa na Mwenyezi Mungu, thumma yudau lahu alqabulu fil ard, Yangu ni alama uko mbali na Mwenyezi Mungu, rejea. Lakini ukaona watu wanakupenda, wanakusifu kwa sifa mzuri, watu wataka kuwa na wewe kila kitu, ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu yakupenda. Kwenye alama nyingine, ayu alahbabu fillah, kwamba Mwenyezi Mungu yakupenda, hululul bala, kupata balaa. Balaa hizi mara nyingine kuzifuata, mbona nimefanya nini mimi? Mungu nimekufanya nini ewe Mola? Si hivyo. Kupata balaa na Mwenyezi Mungu kupa taufiki kufanya subra ni alama kubwa kwa Mwenyezi Mungu ya kupenda. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala amemfanyia daraja kubwa sana kumfikisha mja wake, na zile amali anazong'ang'ana nazo haziwezi kumfikisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mitihani misukosuko, mara akamwinua ile daraja, si kwamba yamchukia. Anasema idha ahabba Allahu qauman ibtalahu, akiwapenda watu ukaona mitihani, si kwamba kusema Mola nimefanya nini, kama yule aliyokwenda kwa Nabiullahi Musa. Inasemekana kwamba mmoja tajiri akamwambia, mwambie Mola, mimi nimetosheka, bilionea, wapatie wengine hizo riziki. Na mwingine akamwambia, mwambie Mola, nimekufanya nini? Mbona shida zaniandama mimi mbele nyuma? Nabiullahi Musa akazungumza na Mungu akamwambia, mwambie yule tajiri awache kunishukuru, nitapunguzia mimi. La in shakartum la azidannakum, hiyo ni promise yako. Huyo tajiri akasema, nitaweza vipi mimi nisimshukuru Mola wangu na nitendee mema yote, nitaendelea kumshukuru. Basi ataendelea kukuzidishia. Yule mwingine akamwambia Mola, akamwambia mshukuru. Akamwambia nimshukuru na nini mimi? Sina chochote, ni hichi kinguo kilonifunika peke yake, sijui anionea huyu Mungu. Mara mvua waambiwa na upepo umekuja mpaka kile kinguo kikimbia. Yuamlilia Mola, kile kinguo kilikuwa kinistiri, nikikimbia nikiombea, niko uchi ya Allah, nirehemu na kushukuru ya Allah. Ndio mtihani ukikupata ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwenye Qur'ani, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshir as-sabirin. Tutawaonda alladhina idha asabatuhum musibatun, mamako mpenzi amekufa, mke wako amekufa, mtoto wako wafaa useme nini? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sisi ni wake yeye, na njia hiyo wote tutakwenda. Huyu ndio ametangulia, ni wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari anakulipa mema. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ukaona ndugu yangu umepatikana na mitihani, Muislamu thawabu pata kwa njia mbili: ama umepata mafanikio, shukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, wapata thawabu, ama umepata mitihani, wamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah ala kulli hal, hali yote ni maskini, alhamdulillah, nacho alhamdulillah. Niyo ni alama kwamba wapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine hiyo alahbabu fillah, alama kubwa kwamba wapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mwenyezi Mungu kukulinda na hizi fitna na matamanio ya dunia. Sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, dullani ala amalin idha ana amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas, niambie mimi ya Rasulullah, ni amali gani mzuri nikifanya nitapendwa na Allah na watu watanipenda? Swala ya ajabu aliuliza sahaba, akamwambia niambie mimi amali gani mzuri ambayo nikiifanya nitapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu watanipenda. Akampa majibu mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe mgongo dunia, usiiweke dunia ndani ya moyo wako, iweke mkononi kwako. Wanazuoni wanasema zuhd ni kwamba kuiweka dunia juu ya mkono wako, akhira kuiweka ndani ya moyo wako. Si kama masahaba walikuwa ni hivyo, wakaambiwa tu mambo ya akhira, uitupilia mbali dunia. Sisi lakini dunia tumeijaza ndani ya moyo, ukaletewa kheri, ukaletewa jambo, iko hapa ndani, akhira si iko mkononi, tupilia mbali akhira, sina mimi, mara nyingine sitaki, si hivi na hivi, kwa ajili dunia imejaa ndani ya moyo. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, si kwamba usiishi vizuri, ishi vizuri ndugu yangu, lakini isiwe dunia ndiyo priority yako. Usiwe kwenye wale watu Mwenyezi Mungu alisema bal tu'thiruna alhayata Usikifuatilie kwa njia yoyote nikipate, watu watakupenda. Mtu ana pesa zake uziibe, atakupenda? Hakupendi. Mtu ana cheo umfanyie njia umue upate wewe, atakupenda? Hakupendi. Ukafanya vituko sampuli yoyote nipate mimi, yeye aondoke, hakupendi. Haya mambo ambayo yako kwenye mikono, utosheke na yale uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akupa kidogo, qalilun, kidogo chenye baraka, khairun min kathirin, ambacho kitakupeleka motoni. Kidogo Mwenyezi Mungu amekupa kina baraka, unalala vizuri, unakula halali, unapata radhi za Mwenyezi Mungu, kuliko uwe ni milionea, una magari, una manyumba, una kila kitu, lakini huna radhi za Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, ukiondoka watu wanakuzungumza vibaya, ukiingia kaburini malaika watakupokea vibaya, ukiondoka hapa waenda mbele za Mwenyezi Mungu ghadban, Mola amekukasirikia. Dunia haina maana ndugu yangu. Si kwamba usiishi vizuri, ishi vizuri ulioruzukiwa na Mwenyezi Mungu, lakini usichukue njia ambazo hazimridhishi Allah. Lingine, ayuha alahbabu fillah, alama kwamba wapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba kusaidia watu. Uwe ni mwenye moyo mzuri wa kusaidia watu. Hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu kwamba watu wakimlilia awasaidia, awafungulia, kuwaondolea shida na matatizo. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yuwapenda kuona zile sifa kwa waja wake. Ndio masahaba Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema anna rajulan jaa ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia masuala yao ni ajabu. Masahaba walikuwa wakitafuta kila njia kujipendekeza kwa Allah na kupata pepo. Akamwambia, ayu nasi ahabbu ila Allah, ni mtu gani anapendwa zaidi kabisa, mapenzi ya daraja ya juu kabisa na Mwenyezi Mungu, nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, yule anaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kusaidia na kunufaisha watu. Mwenye kunufaisha watu, kusaidia, kutatulia watu shida zao, huyo ndio anapendwa zaidi. Mtu ameketi, shida zimemlemea, yuko hospitali, ameamka tahajudi kumlilia Mwenyezi Mungu, hii bili ya mtoto wangu nitajitoa vipi mimi ya Allah? Mara tu utokezee hivi pap, ukaondoka ukampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutatulia mengi. Man nafasa limuminin kurbatan min kurabi dunya, hizi kurba za dunia hizi ukawa mwenye kumtatulia, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu kutatulia. Moja Masri akapatikana na kansa, kuambia wewe umbakisha mwezi moja kufa, kuambiwa zatakana 70,000 ni kama 700,000 za hapa upate matibabu, na bado hakuna garanti. Akaambia mwanawe, nipatie mimi hizo, mimi utapata radhi zangu. Akimpa aenda akatembea nazo. Akamwona mtoto wa kike miaka 14 hivi walia nje, una nini mamangu, mwanangu una nini? Akamwambia mimi mamangu, babangu amekufa akatuacha watoto ni watano sita, na mimi ndiyo mkubwa, na mama ameniambia nenda katafute riziki, sijui hata nielekee wapi. Akaambia chukua huyu mfuko mpelekee mama, mwambie huyo mtu alionipa haya ana haja na Mwenyezi Mungu, muombee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akifungua kuna hizo 700,000 ghafla, walia kwa Mwenyezi Mungu, wamuombee, waambiwa akienda kupimwa anaambia hatuioni tena hiyo kansa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kwa madaktari pengine tutaweza kuamini, anasema inna Allah ala kulli shay'in qadir, aliyoleta ni yeye mwenyewe. Ikiwa simu yangu nimeweka hapa naweza kuiondoa mimi. Ama lingine, ayuha alahbabu fillah, akamwambia wa ahabbu al-a'mali ila Allah, amali bora inaopendwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko zingine zote, sururun tudkhiluhu ala muslim, ni furaha unayoleta kwenye nyumba ya Kiislamu. Mtoto ama watoto yatima hajui kesho atavaa nini, ghafla ukaenda ukanunulia nguo za Eid, ghafla umekwenda ukamtatulia mtu shida zake. Ni amali bora kushinda amali zote. Inshallah, kumalizia na alama nyingine kwamba wewe wapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwisho wako ndugu yangu. Hii ni safari, kuna siku tutaondoka, lakini kuondoka kwetu kuna sampuli sampuli, kuna husnul khatima na suul khatima, waliyadhu billah. Kuna watu wanakufa vifo vibaya, hapa wanalewa, hapa wanafanya zinaa, hapa wanafanya machafu na roho yao iwatoke hivyo, maaccident, na huko amelewa taabani, aingie kwenye maaccident asagike sagike, na hali yake huko mbele ni Lakini mwenye kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha arada Allah bi'abdin khairan tahara, Mwenyezi Mungu akimtakia kheri mja wake, akimpenda humsafisha kabisa. Anaambiwa na sahaba, anamsafisha vipi ya Rasulullah? Anasema bi'amalin salihin yulhimuhu iyyah, anamfanya afanye mambo mema, amali mzuri, aende kwenye sujudi, watu wangojea, kumbe ameshaaga dunia. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ni alama kwamba umekufa na husnul khatima, na hapo roho inaoaga dunia unaonyeshwa waenda wapi ndugu yangu, kama ni motoni waonyeshwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na kama ni peponi waonyeshwa, na utatamani ikiwa ni mtu mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaa, mwenye kutamani kukutana na Allah, Mwenyezi Mungu hutamani kukutana na yeye. Wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaa, na mwenye kuchukia kukutana na Allah, Mwenyezi Mungu pia Subhanahu wa Ta'ala pia huchukia kukutana na yeye. Ikiwa umeonyeshwa na peponi, utaqaddimuni qaddimuni, utalia jeneza nipelekeni, nipelekeni kwenye kaburi yangu. Na kama ni mbaya, ya laitaha aina tadhhabuna biha, mwanipeleka wapi? Inshallah kumalizia ya ahbabu fillah, na kupendana, alama ya kwamba wapendwa na Allah ni kupenda wenzako na kupenda watu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu atasema haqqat mahabbati lilmutahabbina fiha, ni haki kupata mapenzi yangu watu waliokuwa wameshikana kusaidiana na kupendana kwa ajili yangu. Insha Allah, la mwisho ni dua, ndugu zangu, kupata haya yote, kupata alama hizi zote. Insha Allah wiki ijayo biidhnillahi alkarim, kama uhai na uzima huko, tutazungumzia. Tumesema hizi ni alama, tutafanya nini kuzipata, mambo gani tunaweza kuyafanya kupata radhi za Mwenyezi Mungu na kupata mapenzi ya Allah, na ukipata faida yake nini, ndio itakuwa makumbusho yetu biidhnillahi alkarim. Lakini kumalizia tu dua hii, ikiwa hujui kujifundisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni as'aluka hubbak, mimi naomba mapenzi yako. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa hubba man yuhibbuk, naomba mapenzi na yule anayokupenda wewe. Mtume kama akupenda, naomba mapenzi yake. Watu wema wanakupenda, naomba mapenzi yao pia. Wal amal alladhi yuballighuni hubbak, nipe taufiki nifanye amali ambayo itanifikisha kwenye mapenzi yako. Tujifundishe dua kama hizi insha Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atutatulie shida zetu, wenye shida majumbani, hospitali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie, atufanye watu wanaopendwa insha Allah na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi shida zilizotuzingira misikiti yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujazie ya Allah. Mwenyezi Mungu atutatulie kila shida, kila mmoja.